Ninataka kwanza nianze kwa kutambulisha mtumishi ambaye atasimamia tawi hili.
Majina yangu ninaitwa Obeid Ilibisa Mdui. Nimekuwepo Shalom Temple tangu mwaka 2009. Ninamshukuru Mungu kwa malezi mazuri ya baba yangu, kiongozi wangu Askofu Sixbert Kuzenza. Kiukweli amenilea kwa kiwango kizuri sana, na hata kufika hatua baba yangu wa kiroho akanikabidhi baadhi ya majukumu hapo kanisani, ikiwepo huduma ya maombi na maombezi. Nilianza kama katibu wa huduma hiyo mwaka 2010, na baadaye baada ya ukatibu nikaendelea nikaja kuwa mwenyekiti wa huduma hiyo ya maombi na maombezi 2012 kuelekea 2013. Waliniamini kanisa la mahali kunikabidhi kuchunga tawi lililokuwa linaloitwa Siloamu. Nimelichunga tawi hilo baada ya mchungaji aliyekuwepo kupata shida kidogo. Nimeendelea na kuchunga kazi hiyo kwa muda wa miezi 6. Baadaye akapatikana mtumishi akakabidhiwa kazi hiyo, na baadaye nikarudi Shalom. Tangu 2013 nimekuwepo Shalom hadi mwaka jana kukabidhiwa majukumu ya ushemasi. Huduma hii hapa nilipata kuianza, nimeianza tangu 2010 nikiwa kama mwinjilisti,
Ndivyo ilivyo kama hivi leo. Kuna watu ambao wamemwacha Bwana, wamemtupa Bwana, na yeye amegeuza shingo yake, amegairi kukaa pamoja nao.
nikishuhudia tukienda kuhubiri kwa gharama zetu wenyewe. Tumehubiri vijijini huko. Vijiji tulivyoanza navyo tumehubiri Busoka. Baadaye jamaa mmoja akanichukua kwenda kuhubiri mkutano wa Injili kwa ajili ya upandaji wa kanisa la TAG. Baadaye tumeenda Kirago, tumetoka Kilago, yani kwa mjini humu tumehubiri vijiji vingi sana kwa kweli, kwa idadi kamili mpaka ningekuwa nimeviorozesha, lakini ni vijiji vingi nimefanya huduma ya uinjilisti. Kwa nafasi nyingine ambayo natumika nayo Shalom, mimi ni mwenyekiti wa kituo msaidizi, kituo cha Hebron. Kiukweli changamoto niliyoipata kwenye wakati kama huo, kwanza kabisa ni pale watu waliponijia kuniambia, mtumishi, inawezekana wanafanya upendeleo, lakini baadaye nilisema hapana. Hawa watu ni watumishi wa Mungu na hicho wanachokifanya inawezekana kabisa kwamba wanasikiliza mbingu. Kwa wakati wangu nitapata nafasi hiyo. Ukweli katika siku ya leo ukweli najisikia furaha sana, kwa sababu kile ambacho kilisubiriwa kwa siku nyingi kinatimia. Na kwa sababu wameahirisha kwa kipindi kirefu sana, bado kwangu ni fursa kubwa sana. Nilichukua fursa kubwa kujifunza katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Nikizungumzia ulimwengu wa mwili, manake kujifunza namna ya uongozi kwa watu wengine. Ni kwa namna gani kazi ifanyike kwa uzuri zaidi na iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa siku ya leo nina furaha, lakini pia nimekwisha kupata mafundisho makubwa namna ya kuendesha kazi. Na nimejipanga kimaombi na Mungu yuko upande wangu atafanya. Kitu ambacho nimejipanga, kwanza kabisa kama nilivyotangulia kusema kwamba nimejifunza kupitia watu wengine ambao wametangulia, ni kuna kitu kimoja ambacho kinakuza kanisa. Kitu hicho kinachoweza kukuza kanisa kwa haraka nilichojifunza kwa muda huu ambao wakiwa wakiailisha ni mahusiano mazuri kati ya mchungaji na mchungwaji. Kati yangu mimi na yule ambaye ninamchunga lazima tuwe na ushirika mzuri. Watu wengine ambao hawachungwi hapa watasikia ushuhuda kutoka kwa walioko hapa.
Hawa watu wataenda kushirikisha watu kule kwamba yule mchungaji ni mzuri, anapenda watu. Lakini pia nachukua hatua madhubuti za kuwafuatilia mpaka majumbani kwao, kuwatembelea, kuwasalimia, kuwajulia hali. Yesu alifanya kitu hicho ikiwa ni ishara ya kuwatembelea. Yesu alienda kwao Lazaro, kwa dada zake Lazaro. Kwa hiyo kitu kama hicho kilifanya Mariamu kumwamini Yesu kwamba ni mtumishi wa Mungu, maana anamfikia mpaka nyumbani kwake. Ukiachana na kanisani, alifika mpaka nyumbani. Ya kwa hiyo nimejipanga kuwatembelea hata majumbani kwao. Neno la kwanza naloweza kusema, katika kila hatua ambayo Mungu ameikusudia kwa mwanadamu, ukitaka uifanye kwa mapenzi yako mwenyewe utaumia. Kitu ambacho naweza kukisema, wito wangu kwao, wamuombe Mungu awape uvumilivu. Kanisa hili kwanza kabisa litakuwa chini ya parish ya Sinai kwa mchungaji Elias Sinarimi, ndiye atakuwa akinichunga kama mchungaji wa parish, lakini liko chini ya misheni ya Kahama mjini, na kanisa hili linapatikana mtaa wa Bukondamoyo Dodoma, jirani na National House. Ukiwa unatokea Masumbwe, kuna sehemu panaitwa Rumambo, kuna barabara ya Tabora Road pale hapo Rumambo, unaenda nayo hiyo barabara, ukifika National House, ukizianza tu nyumba za National House, kuna barabara na kuna kibao utakikuta pale mkono wa kushoto. Ukikata hapo moja kwa moja kuna makanisa mawili. Kuna kanisa limoja liko mkono wa kulia ukiwa unashuka na hiyo barabara, na kanisa hili linalochunga liko mkono wa kanisa hilo lingine liko mkono wa kushoto, kanisa hili la kwangu linalochunga liko mkono wa kulia. Kwa ukishuka na barabara hiyo utanikuta. Na kwa mawasiliano ninapatikana kwa 0762 28 30 51. Tarudia 0762 28 30 51.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.